Kwa ufupi tu msikilizaji, nataka nikupatie utangulizi wa hii simulizi tamu sana ya Mpaka Lini. Halafu sasa kuendelea kubaki tabaki ni juu yako, lakini ninaamini utaendelea kubaki kwa sababu histori ni tamu sana. Kama upo kwenye ulimwengu wa mahusiano, unatarajia kuingia kwenye ndoa, hata kama unataka kutoka kwenye una mtoto, unatarajia kupata mtoto, yo unahusika kwenye hii simulizi msikilizaji. Kwa ufupi tu ni kwamba, kwa utangulizi kidogo ili uweze kuelewa, ni kwamba ni story inayomhusu Lindsay. Huyu bwana ni mama wa watoto wanne anayejaribu kuishi maisha ya ukamilifu na furaha, huku sasa akijitahidi sana kuokoa ndoa yake ambayo inaelekea kuangamia. Jitihada zake zinakuja kugonga mwamba pale anapogundua kuwa mume wake ana mahusiano ya muda mrefu na mwanamke ambaye sasa ni mjamzito. Hilo sasa linampelekea Lindsay kukata tamaa na kuanza kufuatilia talaka, lakini mume wake Adrian hayuko tayari kumwachia. Kuna watoto ambao Lindsay anatamani wakuwe na baba yao, lakini sasa maisha ya Lindsay yanazidi kuvurugika anapokuja kuangukia kwenye penzi la kijana mdogo tu. Huyu mwamba ni daktari. Sasa kuna sababu nyingi sana za wao kutokuwa pamoja, lakini upendo ulioko baina yao unawavuta pamoja. Sasa je, upendo pekee utatosha kuvuka changamoto zote? Ungana nami msikilizaji katika hii safari mpya sana kutoka kwake dada yetu Chuchu, na inaenda kusimuliwa nami Lucas Lumbasi katika hali ya upekee na uzuri sana ambao utakufanya usione umepoteza muda wako mpaka pale tunafika mwisho wa hii simulizi. Uwepo wako nitautambua kwa like na comment ambayo nitajitahidi sana kuijibu kwa chochote ambacho utakuwa umeandika ama kuuliza. Now tusonge mbele ama tuianze safari mpya kabisa ya Mpaka Lini. Nilitakiwa niwe nimeshazoea kuwa na usiku mrefu kwa sasa, lakini siwezi kuzoea. Maumivu hayazoeleki. Niligeuka na kutabasamu nilipomwona mwanangu wa mwisho amelala pembeni yangu. Nilimvuta na kumkumbatia nikitafuta kupata faraja kutoka kwake, nikitafuta kuziba hili shimo kubwa lililoachwa na babake. Leo ni siku ya pili, babake hajarudi nyumbani. Kuna wakati huwa ninajipa matumaini kuwa tutaweza kurudi kuwa kama mwanzo, lakini nyakati kama hizi hunionyesha ni jinsi gani tumefikia mwisho wa safari yetu ya mapenzi. Adrian na mimi ni wapenzi wa muda mrefu sana msikilizaji. Tulianza kufahamiana kuanzia sekondari na hatimaye tulipofika chuo mwaka wa kwanza tu tulianza mahusiano yetu. Hatukuwahi kuachana na wala mimi sikuwahi kudhani tungeweza kufikia huku. Baada ya kuhitimu chuo, tukipishana mwaka mmoja, mimi nilisoma miaka 3 lakini yeye alisoma miaka 4. Tulipomaliza tu tulioana hata kabla tujapata kazi. Wazazi wetu na watu wengi walituona wajinga sana, lakini sisi tulielewa ni jinsi gani tunapendana na tulijua tu kila mmoja ameumbwa kwa ajili ya mwenzake. Basi Mungu alitupendelea sana, kwani baada ya ndoa tu Adrian alipata kazi katika shirika kubwa tu, na miezi 6 baadaye nami nilipata kazi serikalini. Basi tuliweza kufuatilia mipango yetu. Tulikuwa na umoja sana, hivyo tulitunza akiba kwa bidii na kununua maeneo na kuanza kujenga. Mwaka mmoja na nusu ndani ya ndoa yetu, tulihamia kwenye nyumba yetu wenyewe. Watu wengi walituonea wivu kwa jinsi tulivyoelewana na kufuatilia mipango yetu. Tulikuwa wapenzi ambao hatutengani. Yaani huwezi kusema kitu kwa Adrian kisinifikie, na hivyo hivyo kwake. Kwenye ndoto zangu zote niliona tukizeeka pamoja kwa upendo. Yaani mimi sikuwahi kudhani kama miaka 12 baada ya ndoa yetu tungelikuwa hapa msikilizaji. Juzi ilikuwa ni kumbukizi ya siku ya ndoa yetu, lakini Adrian hakusema lolote. Alikuja na kubadili nguo, kisha jioni akaondoka na hajarudi tena hadi leo. Katika ndoa yetu tumejaliwa watoto wazuri wanne msikilizaji, wa kike wawili na wa kiume wawili. Kati yao binti yetu mmoja aitwaye Lisa alizaliwa na tatizo la usonji, hivyo imekuwa changamoto kubwa kwenye ukuaji wake na imekuwa na uzito wake kwetu sisi wazazi. Kilio cha Liam kilinitoa kwenye dimbwi la mawazo yangu na kunirudisha kwenye uhalisia. Liam alikuwa amekaa kitandani akilia tu. Naona ameshazoea kudeka sana.
Na ukizingatia yeye ndio kitinda mimba wetu. Basi nilimwambia mwanangu ya kwamba Liam, twende nikupate maziwa. Nilimwambia mwanangu ambaye aliacha kabisa kulia na kunifuata jikoni. Ilikuwa ni saa 1 asubuhi siku ya Jumamosi. Watoto wote walikuwa bado wamelala kasoro tu huyu msumbufu. Tulishuka hadi jikoni ambapo nilimpatia maziwa kutoka kwenye kikombe chake pendwa sana. Na mimi nikatumia nafasi ile kuchemsha kahawa yangu ya asubuhi. Basi baada ya maziwa, Liam alienda kwenye chumba chao cha michezo. Nilimsindikiza na kumsaidia kuwasha runinga na kumwekea kila anachotaka. Baada ya kumalizana naye, nilirudi jikoni na kuendelea kufanya usafi, huku sasa nikinywa kahawa yangu. Nilitakiwa kuwaamsha watoto, lakini pia nilitaka kupata muda wangu peke yangu, hivyo niliamua tu kufanya usafi kwa utulivu. Baada ya usafi, niliweka chai jikoni na kutulia nikiitazama tu ikichemka. Mwito wa simu yangu ulinitoa katika mawazo yangu.
Hey, mpenzi, mambo vipi, umeamkaje?
Huyu anaitwa Grace ambaye ni rafiki yangu. Salama je, za kwako?
Ah, wewe mbona sauti yako haina usalama wote jamani, vipi?
Niko salama je, ni uchovu tu.
Haya, kwa hiyo si tunakutana baadaye kwa ajili ya chakula cha mchana kama tulivyokubaliana ama?
Je, sijajua kama nitapata mtu wa kukaa na watoto.
Ah, bwana mimi sitaki kusikia habari yako bwana. Tutampata tu hata Steve kazi ya kukaa na watoto anaiweza bwana. Lakini leo lazima tutoke bwana. Huwezi kunikatalia. Huwezi kabisa Lin.
Je, sawa, tutawasiliana, naomba nipatie muda.
Yaani wewe kwanza umezidi kukaa ndani. Tukutane basi saa 8 mchana pale Green Rush.
Sawa je, asante. Basi tuliagana na G pale, kisha akakata simu. Chai yangu ilikuwa tayari, hivyo nilichuja na kuiweka kwenye thermos, kisha nikaiweka mezani pamoja na vitafuno. Niliporudi jikoni kuchukua sahani, nilishangaa mikono ikinikumbatia mgongo wangu, ikifuatiwa na salamu. Marhaba Laurent, vipi umeamkaje? Huyu msikilizaji alikuwa ni kijana wangu wa kwanza na pacha wake Lisa. Laurent akaniambia kwamba acha nikusaidie kupanga meza mama. Aliongea kwa tabasamu na kunifanya sasa nicheke kidogo, sababu Lau amekuwa nguvu kubwa sana kwangu. Tulisaidiana kuandaa chai mezani, kisha nikaenda kuwaamsha mabinti zangu Lisa pamoja na Lorena. Nilianza kwa Lorena ambaye nilimkuta macho akipiga tu mswaki. Hivyo nikaelekea kwa Lisa ambaye bado alikuwa amelala. Nilimwamsha Lisa ambaye alianza kulalamika kwa kuita mama, huku sasa akirusha mikono na miguu. Nijikuta nikicheka tu nikasema kwamba Lisa, hebu amka Lisa, unajua nimewaacha mlale vya kutosha sana leo. Sikukutuma ucheze na Liam hadi ukachelewa kulala. Aya, amka, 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 amka. Nilimwambia huku sasa nikimlazimisha ashuke kitandani. Aliamka huku sasa akimuita baba yake ambaye ndio mtetezi wake. Msikilizaji, Lisa ni pacha wake Laurent. Lakini kutokana na tatizo alilonalo limempunguza ukuaji wa ubongo wake. Hivyo ana mwili wa binti wa miaka 10, lakini akili yake na uwezo, yani naweza nikasema na ule uwezo wa lugha ni wa mtoto wa miaka 3. So nilimwambia kwamba baba yako hayupo leo, kwa hiyo lazima uamke. Haya, kapige mswaki. Nyanyuka ukapige mswaki. Nilimwambia kwa sasa nikimkabidhi mswaki, aliuchukua huku akiendelea kulalamika kwa kumuita baba yake. Na awamu aliongeza sauti, akiita tu baba. Nilibaki pale chumbani nikicheka huku sasa nikitandika kitanda chake. Alipotoka kuswaki, nilimpatia nguo za kuvaa na kumwambia tunamsubiri. Pamoja na kwamba yuko taratibu sana, lakini nampenda. Yaani napenda sana kumjengea kujiamini, aone kwamba hata sisi tunamwamini. Tunamwamini sana yeye kufanya mambo kadhaa. So nilitoka chumbani kwa Lisa na kushuka chini nikielekea jikoni. Miguu yangu ilikuwa mizito niliposikia sauti ya Adrian akicheka. Nilisimama na kumsikiliza akizungumza na Lorena. Lorena alikuwa akimsisitiza baba yake kuwa safari inayokuja lazima waende wote. Mimi sikutamani hata kutokea sebuleni tena, sababu najua kumuona kutaumiza sana moyo wangu. Lakini nilimsikia Laurent akitoka chumbani kwake, hivyo sikutamani anikute nimejificha kwenye ngazi. Nilijikaza tu na kumalizia safari yangu.
Hey, za asubuhi. Adrian alinisalimia, nikamuitikia tu salama. Nilimjibu haraka na kuelekea jikoni, lakini Adrian alinifuata huko. Lynn, hatuwezi kuendelea kuishi namna hii. Ulitakiwa uweze hicho kabla ya kufanya ulichofanya, Adrian. Nilimjibu kwa hasira na kuanza kuona macho yangu yakijaa machozi. Mimi sikuwa tayari kulia mbele ya wanangu. Sasa nikumbe msimamo mara ngapi, Lindsay? Adrian aliongea kwa ukali kidogo. Adrian, siko tayari kuanza gombana mbele ya watoto. Naomba uniache. Nilimwambia na kutoka jikoni nikielekea nje. Nilijitahidi kuchangamsha miguu, nilipofika tu nje sikuweza kuvumilia tena na machozi yalinibubujika mengi na kujikuta nikijiruhusu kulia. Hakukuwa na mtu yeyote wa kuniona. Nilijikuta nikijisahau hadi Adrian alifika pembeni yangu. Hata alipofika mimi hata sikumsikia. Lynn, naomba unisamehe. Adrian alisema huku sasa akinishika bega. Mimi nilitulia na kufuta machozi. Sikuwa tayari kuanza upya kuliongelea hili swala. Vipi, Lisa ameshatoka chumbani? Niliamua kubadili mada kwa kumuuliza hilo jambo. Ndio, ameshatoka. Alinijibu kwa ufupi tu. Nilijua amekasirika lakini mimi sikujali. Basi tusiwache watoto wakitusubiri. Niliinuka na kurudi ndani na kumwacha Adrian akiwa amekaa tu hapo nje. Japo baada ya dakika chache alinifuata. Najua nilitakiwa nimhoji alikuwa wapi, mbona sijamuona siku mbili, lakini mimi nimeshaacha kujali. Ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Adrian na mimi tumeshapitia misukosuko ya kutosha, lakini kwa hilo nashindwa kujua namna ya kumsamehe. Niliingia na kuwakuta watoto wakicheza sebuleni. Nikamwambia, haya, chai tayari, naomba mje mezani. Niliwaambia na kila mtu alikuja na kukaa kwenye kiti chake. Baada ya dakika chache Adrian alikuja. Nilikuwa napata shida sana kuigiza kwamba nipo vizuri mbele ya watoto. Nilimpatia kila mtu kifungua kinywa na kukaa nikiwasikiliza wakitaniana na baba yao. Pamoja na yote yaliyotupata, mimi sitamani kumpoteza huyu mtu kwenye maisha yao. Na wala sitaki kuiharibu hii picha ya baba yao. Kwa hiyo walitaniana na kula na mara kadhaa walinijumlisha kwenye matani yao ambayo ilinibidi tu niigize tu kucheka. Nilisukuma chakula kwenye sahani yangu sababu sikuwa na hamu ya kula kabisa. Baada ya wote kumaliza kula, niliinuka na kuambia watoto wasafishe meza na kuosha vyombo. Baada ya hapo nilielekea chumbani ambapo nilienda kujiandaa kwa ajili ya kutoka na rafiki zangu. Nilifika chumbani na kuingia bafuni kuoga. Nilipotoka, Adrian alikuwa amekaa kitandani akiongea na rafiki yake kwenye simu. Nilijifuta vizuri na kujipaka mafuta, kisha nikachukua nguo zangu na kurudi bafuni kuvaa. Nilipotoka, Adrian alikuwa ameshamaliza kuongea. Alikuwa akinitazama tu. Siku nilivaa gauni fupi ambalo lilikuwa limenishika kidogo na chini nilivaa viatu virefu vya kamba. Nilikaa kwenye kioo na kutengeneza wigi langu vizuri tu. Usoni nilipaka tu wanja kujaribu kuficha macho yangu yaliyovimba. Aisee, unaenda wapi? Naenda kwa Nana G. Utakaa hapo na watoto au una safari zako, mimi nitafute mtu mwingine. Anyway, ukirudi utanikuta. Adrian alinitazama kwa hasira sana, lakini hatimaye alinijibu hivyo. Nimaliza kuvaa na kujipulizia manukato. Nimeshaandaa chakula cha mchana, kipo kwenye oven. Mimi naondoka. Nilimwaga na kutoka nje ambapo Uber ilikuwa ikinisubiri. Kwa jinsi nilivyo na mawazo mengi, ninaogopa sitaweza kuendesha hilo gari vizuri. Niliingia kwenye gari na kusalimiana na dereva, kisha safari ikaanza. Nilipofika hotelini, wala hata haikuwa kazi kuwapata wenzangu, sababu kuanzia mbali utaona tu kiringi cha wanawake sita wanaongea kwa sauti na kucheka sana. Basi Rebecca aliponiona aliniita, "Oh, Lindsay." Aliniita kwa tabasamu huku sasa akinionyesha kiti kilichokuwa pembeni yake. Nilikaa na kutabasamu. Ni kama uzito kidogo wa mzigo wangu umeweza kupungua baada ya kukutana na hawa marafiki. Basi Fabiola ambaye ni rafiki yetu mwingine akasema kwamba, "Oh, karibu, ndo tuko hapa tunakuzungumzia hapa. Tukijadili utakuja saa ngapi, sababu kwa jinsi yani ninavyomjua Lorena, yule binti jamani lazima tukucheleweshe na maswali yake." Fabiola aliongea hivyo na tulicheka wote kwa pamoja, na kila mmoja akaanza kumuongelea binti yangu hasa kwa jinsi anavyomjua. Jamani, inatosha sasa jamani, hivi mnataka nimkute mwanangu ana ulimi?
Alafu Fabi, hatujaongea tu, yule binti yako wa mwisho amemzidi hata mwanangu kwa madoido. Watu wote waliangua kicheko. Sasa Fabi akasema kwamba kwa kweli hapo mimi siwezi kumtetea Kristo kwa chochote. Mtoto anajua kuringa yule. Jamani, hadi kuna muda babake ananiambia nijifunze kwake. Fabi aliongea huku akicheka. Sasa baada ya vicheko vingi, tuliagiza chakula. Nilikula sana na mimi sikutegemea kama nilikuwa na njaa namna ile. Stori zetu zilikuwa nyingi sana na kwa hayo masaa machache nilifurahi sana sana kuwaona. Nilisahau hata shida zangu. Sasa baada ya kula, kila mtu alianza kukumbuka majukumu yake. Watu walipungua hadi tukabaki Fabi, G na mimi. Sasa Fabi akasema ya kwamba Lindsay, mimi niko hapa kwa ajili yako. Nipigie muda wowote, nisumbue kwa shida yoyote, mimi nitakuwepo kusaidia kipenzi. Fabi alisema na kunivuta kunikumbatia. Aliponiachia, Grace alinivuta na kunikumbatia akaniambia kwamba usisahau kunipigia na mimi pia. G aliniambia hivyo, niliacha tabasamu huku machozi yakinilengalenga. Niliwaambia asanteni sana. Niliwashukuru na kuinuka. Sasa walibadili mada na haraka huzuni yangu ikageuka kicheko. Tulipotoka, Fabi alinipa lifti hadi nyumbani sababu alipita barabara moja na mimi. Tuliimba, tulicheka, tulifurahi hadi nilipofika nyumbani ambapo amani yangu ilitoweka ghafla. Tabasamu langu liliondoka, liliisha. Niliagana pale na Fabi na kuelekea ndani. Basi Lorena aliponiona alikuja kunilaki huku akisema mama, mama, huku sasa akikimbia. Nyuma yake alikuwa Lau aliyekuwa akijitahidi kufika pale nilipokuwa. Tabasamu langu lilirudi ghafla. Nilimkumbatia Lorena na kutulia nikimsubiri sasa Lisa afike. Alikuja taratibu hadi aliponifikia huku sasa akiimba mama. Nilimkumbatia na kufurahi sana. Nikauliza kwamba kaka zenu wako wapi? Niliwauliza baada ya kutowakuta sebuleni. Sasa Lorena akajibu ya kwamba wamejifungia huko chumbani kwao. Alitoa hayo maelezo sasa akivuta mdomo. Nilitulia kumsikiliza sababu nilijua tu malalamiko anafuata. Lorena akasema ya kwamba sisi tukienda anatufukuza, hataki hata tukae nao. Alilalamika hivyo huku sasa Lisa akijitahidi naye kulalamika kwa kuiga maneno ya Lorena akijumlisha na mama nyingi huko ndani. Basi nikauliza kwamba nani huyo kawafukuza? Wakajibu kaka Lau, anatuonea tu kaka Lau. Alafu na baba naye ameenda kazini. Aliposema hivyo moyo wangu ulishtuka sana. Yaani mimi namwamini na wanangu, alafu na yeye anawaacha wenyewe. Nijikuta nikisikia hasira sana. Nitamani hata nimpigie nimfokee kwamba kwa nini anawaacha watoto wenyewe, lakini haitasaidia kitu. Tuachane nao wote, wewe nenda ukavae tukale pizza. Niliwaambia. Walifurahi sana. Lorena alipiga ukunga huo wa furaha akisaidiana na dada yake. Nikasema nenda kavae na mimi nitamwandaa Lisa. Usisahau kuwaringishia kaka zako. Nilimwambia sasa nikiinuka kuelekea chumbani kwa Lisa. Lorena alikimbia sasa akidunda kama kitenesi kwa furaha. Nilimsaidia Lisa kwa kumwandalia nguo zake, yani nguo pale avae. Wakati natoka nilikutana na Laurent akinitafuta. Sasa Lau akuuliza kwamba mama, ni kweli hutaki kwenda na sisi kula pizza? Lau aliniuliza. Nilimtazama kwa tabasamu kabla kumjibu sababu najua Lorena ameenda kuarusha roho huko sana. Nani amekwambia hivyo? Si Lorena mwenyewe ndo amesema kwamba tu unaenda nao wawili tu kwa sababu sijeti tumewatenga, lakini sisi hatujawatenga mama, hao ndo waharibifu sana. Usimsikilize Lorena bwana. Nenda mkajiandae, umsaidie na Liam. Sawa mama. Lau alijibu kwa furaha na kuondoka. Nilibaki pale nikicheka tu. Hao watoto watakuja kutoana roho. Nilielekea chumbani kwangu ambapo nilioga na kubadili nguo. Awamu hii nilitaka nguo za kuniacha huru kidogo. Hivyo nilivaa jeans, t-shirt na raba. Wakati namalizia kutengeneza nywele zangu, Adrian aliingia. Naona alijitoa ufahamu sababu aliingia akanifuata na kunikumbatia. Nilimsukuma kidogo, lakini kwa harufu niliyoisikia nilijua tu ametoka kunywa. Adrian, mimi nakuacha na watoto, alafu nawaacha unaenda kunywa. Kama ulikuwa unataka kutoka na wanawake wako, usingesema tu, mimi ningejua kitu cha kufanya kuliko kuacha watoto wenyewe. Nijikuta nikiongea kwa hasira sana. Kabla sijaelewa vizuri, nilinaswa kibao. Uso wangu ulikuwa mzito ghafla. Hawara gani unamsemea hapa? Huh? Lindsay, hivi nikwambie mara ngapi kuwa mimi nakupenda wewe tu?
Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Mimi najitoa sana kwa ajili yako. Lakini mbona hunielewi? Unakazana tu wanawake, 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 wanawake. Mimi sina mwanamke yote bwana. Unanichanganya sana, unanichanganya sana, unanipa stress hadi naamua kunywa mchana. Labda itapunguza mawazo. Lakini kama nimewasha redio huku kichwani, yani nitachanganyikiwa nikiendelea. Yani tukiendelea hivi yani nitachanganyikiwa aisee. Adrian alifoka huku machozi yakimtoka. Lakini mimi mkono wangu haukutoka kwenye shavu langu. Machozi aliyokuwa akinishuka yalikuwa ni mengi na kulikuwa na sababu nyingi sana, lakini katika maisha yangu sikuwahi kudhani kama ingefika hatua ya Adrian kunipiga. Nilijikuta nimekaa chini nikilia kwa uchungu mwingi. Nilitamani kupotea, nilitamani kurudisha muda nyuma, labda ningefanya maamuzi mengine. Muda huo mlango ulifunguliwa na Laurent akaingia. Aliponiona nimekaa chini, alikuja mbio na kunikumbatia. Nilitamani sana kujizuia, kujikaza, lakini sikuweza. Sikuweza kuendelea kujifanya nina furaha wakati sina. Sikuweza kujikaza wakati moyo wangu unavuja damu. Hivyo nilibubujisha machozi mengi mbele ya mwanangu ambaye alinikumbatia akijitahidi kuniuliza kwa nini nalia. Laurent, naomba uende nje, mimi na mama yako tunaongea, Adrian alimwambia baada ya kumkuta alipotoka chooni. Basi Lau akasema ya kwamba unaongea nini na mama hadi analia hivi? Lau aliongea kwa hasira. Adrian akasema ya kwamba wewe mtoto, nimekwambia mtoka bwana. Mbona kuwa una adabu pumbavu? Adrian alifoka, kitu ambacho kilimshtua hadi Lau. Ilinibidi sasa nijifute machozi nimueleweshe. Nikamwambia Lau ya kwamba nenda mwanangu, babako tu amenipa habari mbaya kidogo kuhusu rafiki yetu. Lakini itakuwa sawa tu. Nakuja sasa hivi. Nenda nenda, nenda kawakusanye ndugu zako, mnisubiri sebuleni. Basi nimueleza, Lau alinitazama muda kidogo, kama vile yani hayaamini maneno yangu, lakini alikubali, akasema sawa mama. Akatoka na kwenda kuwasaidia ndugu zake. Nilifuta machozi na kuinuka kutoka pale chini. Akili yangu ilizunguka sana, yani sikutamani watoto wangu warudi hapa baadaye. Lynn, unataka kwenda wapi wakati bado tunaongea? Adrian alifoka huku sasa akienda kusimama mlangoni kunizuia nisitoke. Baba Lau, tutaongea baadaye baba Lau, naomba sana. Sasa hivi watoto wanasubiri, naomba nipite. Nilijaribu sana kuzuia hasira yangu. Adrian alinitazama kwa hasira kwa dakika kadhaa, kisha akanipisha nitoke. Sikukawia hata, sababu niliona naweza kubadili mawazo, so nilitoka haraka sana. Niliingia chumba chochote nilichokutana nacho, kilikuwa ni chumba cha Liam. Nilitulia kwa dakika kadhaa kukusanya hisia zangu. Nilienda kwenye kioo na kuufuta uso wangu. Shavu langu lilivimba kidogo, hivyo nilichukua skafu na kujizungushia. Nilifanya mazoezi ya kutabasamu mbele ya kioo na baada ya sekunde chache nilijiamini kidogo na kutoka. Ndipo nikakumbuka nilisahau kuchukua funguo za gari. Nirudi na kumkuta Adrian amekaa kitandani. Mimi sikutaka hata kumsemesha. Nilichukua funguo zangu na simu na pochi kisha nikatoka. Nilipofika kwenye ngazi, nilitulia kidogo kuvuta pumzi kabla sijaanza kuigiza furaha mbele ya wanangu. Basi Lisa alishangilia aliponiona anatokezea sebuleni akasema mama, mama. Liam alikuja mbio akinionyesha chupa yake ya maji ambayo amekumbuka leo. Mara ya mwisho tulipotoka alisahau, hivyo aliposhindwa kumaliza juisi yake hakuwa na pa kuiweka. Kwa hiyo leo amekumbuka. Nijikuta na tabasamu tu. Lorena alikuja akizunguka kunionyesha gauni alilochagua kuvaa. Kila mtoto alikuwa na furaha sana, kasoro Laurent. Nijikuta nikijisikia vibaya kwamba ni kama nimemtwika mzigo ambao sio wa kwake. Wakati wote nikihangaika kufurahi, Lau alikuwa akinitazama tu usoni. Nilimwambia kwamba haya, twendeni, leo tuna vitu vingi vya kufanya. Twende, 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 tangulieni. Nilimwambia kwa sasa nikitangulia nje. Watoto walinifuata huku sasa wakiongea na kujadili vitu vyao. Sasa Lau alipanda mbele, wadogo zake wote wakawa wamekaa nyuma, huku Lisa akiwa amekaa katikati. Haya, ameshamua tunaenda wapi kula? Kwanza nataka tukachukue vitu supermarket alafu ndo tukale pizza. Niliwaambia na kuwaacha wakimsikiliza dada yao Lorena akiongea kama redio. Tulifika supermarket na watoto wote wakashuka kasoro Laurent. Muda wote alikuwa kimya, yani hakuwa ni mwenye furaha kidogo. Lau aliongea akasema kwamba mama, nataka nijue kwa nini baba amekupiga na alikuwa anakufokea kwa nini?
Laurent aliuliza kwa ukali kidogo. Nilijikuta nimekaa kimya. Sikuwahi kudhani kwamba kuna siku mtoto wangu angekaa anihoji kuhusu mahusiano yetu wazazi. Sikuweza kuzuia machozi aise. Machozi yalitoka na hata sikutambua kuwa ninalia hadi niliposikia mkono wangu ukiloa. Laurent, ni kipindi kidogo tu tunapitia. Babako ana stress kidogo za kazini, kwa hiyo tumpatie muda. Baadaye nitaongea naye vizuri, nataka sawa. Kwa hiyo use. Laurent alinikatisha kwa kufoka, akasema kwamba sitaki uongo mama, sitaki uongo. Kwa nini unaniona mimi mtoto? Laurent aliongea kwa uchungu. Alifungua mlango wa gari na kushuka. Lau akasema kwamba mama, mimi sio mtoto kama unavyofikiri mama, na kwa taarifa yako mimi nimesikia kila kitu. Laurent alisema kisha akabamiza mlango. Msikilizaji, huyu Lau hata miaka 9 hajafikisha. Ni mtoto. Sawa, of course ndio first born kwa sababu anaanza yeye, anakuja Lisa ambaye ni pacha wake, yani Lisa ni Doto, Lau ni Kulwa. Ndo anakuja Lorena ambaye ni mtoto wa tatu, afu kitinda mimba ndio kakijana ketu ka Liam. So nitamani kupata muda wa kupumzika nikusanye mawazo yangu, lakini niliwaona watoto wakichukua vikapu na kupotelea ndani ya supermarket ile. Ilibidi nishuke haraka, huku sasa nikifuta machozi yangu na kuwafuata watoto ndani. Nilifunga gari haraka na kwenda mbio. Nilipoingia ndani nilimkuta Lorena na Liam wakisombolea chocolate na pipi kwenye vikapu vyao. Niliwaambia kwamba rudisheni twende kwanza kuchukua vitu vingine alafu ndo tutarudi huko. Nilielezea, hasa Liam alinielewa na kuanza kurudisha, lakini Lorena hakuelewa kitu. Alikazana tu kulalamika. Sasa nikaona hapa ngoja ni wachukulie tu pakti moja ya biskuti na kumpa kila mmoja. Lisa ameenda wapi? Niliuliza kwa sasa nikitahamaki. Sikumuona popote. Lorena akajibu ya kwamba yuko na kakalau. Basi nivuta pumzi kidogo. Tulianza kuzunguka kununua vitu, huku sasa akili yangu na mawazo yangu yakiwa kwa Lisa. Dakika 20 baada ya kuanza zoezi hilo la kununua vitu, nilisikia sauti ya Lisa akilia na kuita mama. Hapa nikajua fika kuwa alikuwa mwenyewe. Nilihisi kuchanganyikiwa ese. Niliachia mkoba wangu kabla sasa sijaanza kukimbia. Nilimuona Lisa akitokezea na mwanaume mmoja ambaye alikuwa akininyoshia kidole na kuniambia, unamuona mama? Basi Lisa alifurahi sana na kunikimbilia. Nilimkumbatia kisha nikamgeukia mwanaume yule ambaye amekuwa kama malaika. Asante sana ese. Nilijua yuko na kaka yake. Nilimweleza. Yule kijana akasema kwamba nimemkuta amekaa chini tu akilia na kuita mama. Kwa sababu ninamjua na nawafahamu, nikaona ngoja nimsaidie kuwatafuta. Naitwa Martin, mimi ni jirani yako. Mwanaume yule alijitambulisha, ambapo kwa haraka anaonekana ni umri kama miaka 40 hivi. Nikasema asante sana, naitwa Lindsay, japo sijajua wewe ni jirani yetu wa wapi. Martin akajibu ya kwamba mimi ndo nipo nyumba ya tatu kutoka kwenu, nimehamia pale miezi michache tu iliyopita. Nikamwambia sawa, asante sana Mr. Martin, Mungu akubariki na karibu kwetu. Nilimshukuru mno. Martin akasema basi wacha mimi niwaache muendelee, muwe na siku njema. Nikajibu asante sana Mr. Martin. Basi nimshukuru na kumwaga. Tulimalizia na kukusanya vitu na kutoka nje. Asa tukiwa na mifuko mingi, tulimkuta Lau akiwa ameegemea gari akitusubiri. Bado alikuwa na hasira, lakini mimi sikuwa na muda wa kuanza kumbembeleza sababu hata mimi mwenyewe nimechoka. Tuliingia kwenye gari kisha tukaenda kwenye mgahawa wanaopenda. Watoto walikula, lakini mimi nilibaki nikinywa juice tu. Baada ya chakula niliwaambia anawapeleka kwa shangazi yao. Niliwasiliana naye wakati wanakula na shangazi yao alikubali kuwapokea. Basi nilishakusanya nguo zao kadhaa wakati tunaondoka nyumbani, japo sikujua hata nawapeleka wapi. Jamani, fanyeni basi haraka, shangazi yenu anawasubiri huko. Watoto wote walishangilia kasoro Laurent ambaye alinitazama tu. Mnaenda kwa shangazi yenu, kisha nitakuja kuwachukua kesho. Mwende mkacheze na kina Shadrack sawa? Lisa na Lorena walishangilia sana, huku Liam aikazana kumimina juisi yake tu kwenye chupa yake ya maji aliyoibeba. Sasa baada ya kula, wote waliingia kwenye gari, kisha nikawaendesha hadi kwa shangazi yao ambaye alikuwa akiwasubiri kwa hamu. Niliwapeleka moja kwa moja huko. Walishuka na kuniaga haraka haraka. Lau, nitaenda kuzungumza na babako, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mambo yote yatakaa sawa, umesikia? Tafadhali sana naomba uangalie wadogo zako. Hakikisha wanakuwa na adabu.
Nilimweleza Lau ambaye alitabasamu kidogo na kuniaga. Baada ya kusalimiana na kuagana na wifi yao, nilitoka na kwenda kwenye mgahawa na kuagiza kahawa. Nilitulia na kujaribu kukusanya nguvu zote nilizonazo, sababu nilijua utakuwa ni usiku mrefu na mgumu sana kwangu. Nilikaa pale mgahawani hadi saa 2 usiku ndipo nikarudi nyumbani. Nilipopaki tu gari, nilimuona Adrian akitoka na kutizama mlangoni. Nilishuka na kuchukua mizigo iliyokuwa kwenye gari na kuanza kuipeleka ndani.
Watoto wako wapi?
Adrian aliniuliza baada ya kuona nipo mwenyewe. Nimewapeleka kwa dada yako, nitawachukua kesho.
Sasa kwa nini hukunipa taarifa?
Sasa nikupe taarifa ili ufanye nini Adrian? Eh? Ili wafokee kabla hawajaondoka au ili wapige? Nilimuuliza baada ya kushusha mizigo yangu na kumtazama kwa hasira. Adrian alitulia kidogo, ni kama vile akili yake ilirudi ghafla na sura yake ikawa ni ya upole.
Lindsay.
Adrian, naomba nipishe. Yaani mimi sina muda wa kuanza kugombana na wewe sasa hivi, sawa? Kama unataka tugombane, subiri nimalize kazi zangu ndio anzishe ugomvi wako. Nimwambia kwa hasira, kisha nikatoka nje kwenda kuchukua vitu nilivyoviacha kwenye gari. Sasa Adrian alinifuata nyuma na kuchukua vitu vichache ambavyo sikuweza kubeba. Alinisaidia kuweka vitu vinapotakiwa kuwekwa. Umeshakula au nikuandalie kitu cha kula?
Bado sijala.
Haya, kwa nini usiende kuoga upumzike? Nitakuandalia chakula. Nilimweleza hivyo. Alinitazama kwa muda mrefu sana, lakini mimi sikuwa na muda wa kupoteza. Niliendelea kutoa vitu na kuanza maandalizi ya chakula. Baada ya muda alitoka. Niliendelea kuandaa chakula. Niliweka wali kwenye rice cooker na huku sasa niliandaa mboga iliyochanganywa nyama na viungo na sausage. Vitu vyote vilikuwa vimeshaandaliwa kwenye jokofu, hivyo ilikuwa ni kuvichanganya tu. Baada ya nusu saa nilikuwa nikimpakulia chakula. Nilikiweka mezani na kuelekea chumbani. Sasa baada ya kufika chumbani nilimtaarifu ya kwamba chakula tayari.
Lin, twende tukale wote.
Aliniambia hivyo kwa sababu nilivyompa taarifa mimi nilianza kuelekea bafuni. Mimi nimeshakula na watoto, wewe nenda tu kale. Sikutaka hata kujua kama ameenda kula au hajaenda. Nilienda kuoga. Nilipotoka sikumkuta. Nilivaa nguo za kulala na kupanda kitandani. Sasa aliporudi chumbani,
mbona umesema tutaongea alafu umeshajiandaa kulala?
Kwani hapo ukiongea sikusikii?
I say, alafu huyu mwanamke unadharau sana siku hizi I say. Hivi unasahau kwamba mimi ni nani?
Eh? Adrian. Hivi hizi ni akili zako? Hivi haujajiuliza kwa nini mimi sijarudisha watoto nyumbani? Eh? Wewe Adrian ndio kunipiga mimi? Na hujaishia hapo, unamfokea mtoto wako? Mimi sikuwahi kudhani kama kuna siku ungefikia huko Adrian. Kwa yote tuliyopitia, maisha yangu yote niliona tukizeeka pamoja kwa furaha, lakini silioni hilo tena.
Lin, ilikuwa ni pombe tu na unanijua vizuri bwana, mimi siko hivyo.
Sikujui tena Adrian. Nilikuwa najivunia kukujua, lakini yule ni Adrian wa zamani, huyu wa sasa hivi mimi simjui. Adrian, wewe ni wa kwanza kuongea na wanawake vile utakavyo. Alafu nikikuuliza unakasirika, unaenda kulala kwa marafiki zako. Zile ahadi tulizoahidiana zote umezisahau, si ndio? Vyote tulivyopitia umeshavisahau Adrian. Nimekuvumilia lakini nimechoka Adrian. Leo ndio umenionyesha kuwa siwezi tena. Naona tumefika mwisho wa hii safari. Mimi siwezi kuishi hivi.
Mpaka nilipomaliza kuongea msikilizaji, machozi yalikuwa yakinitoka. Lindsay, unamaanisha nini?
Namaanisha tuachane Adrian. Mimi nimechoka bwana. Kama hujachoka basi mimi nimeshachoka.
No, Lindsay, useme hivyo. Mimi siwezi kuishi bila wewe bwana. Yaani siwezi kuishi bila familia yangu. Umenipa familia nzuri. Siwezi kuipoteza. Lindsay, naomba unisamehe.
Familia umeshaipoteza muda mrefu sana. Leo Laurent ameniuliza kwa nini umenipiga. Na amesikia kila kitu tulichokuwa tunabishana wakati ule. Vyote tunavyohangaika kuvificha vinafichuka sasa. Hakuna haja ya kuendelea kuigiza furaha. Wacha niupe tu moyo wangu mapumziko.
No, Lindsay, nakuomba sana, naomba nipatie nafasi ya mwisho, nafasi moja tu.
Adrian aliongea huku machozi yakimtoka. Alikuwa amepiga magoti akinisihi. Moyo wangu ulikuwa unauma sana, lakini ulikuwa umechoka pia. Nimeshakupa nafasi mara nyingi sana. Sana tu. Nimaliza kuongea, muda pekee Tutakaokaa kuongea, tutazungumza tu kuhusu tutakavyolea watoto, lakini sio kuhusu sisi tena Adrian. Wewe lala uwaze, kama hauko tayari mimi nitatoka nikupishe hapa nyumbani. Usiku mwema. Nimaliza kuongea nikajifunika nilale bwana. Lindsay. Lindsay. Ah, Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Nilimsikia Adrian akilia, mimi hata sikujisumbua hata kugeuka. Alilalamika. Baada ya muda alitoka chumbani. Moyo wangu ulikuwa ukivuja damu, lakini hii ndio jinsi pekee ya mimi kuuokoa moyo wangu. Sasa kulivyokucha nilishangaa kumuona Grace akiwa amekaa kitandani kwangu akinitazama. Nilishtuka sana, sikuelewa yani imekuwaje, hata sijamsikia akiingia. Sijui usingizi ulinipata saa ngapi, japo najua nilisikia azana ya saa 11 alfajiri. Da, saa ngapi? Niliuliza huku nikikaa na kufikicha macho. Saa 2 asubuhi. Wewe unafanya nini asubuhi yote saa 2? Mume wako kampigia simu Steve, nikaona nije naye. Sawa, mmekuja muda mrefu sana ama? Kama nusu saa hivi imepita. Basi ngoja nifanye haraka, niandae kifungua kinywa. Nilimweleza kwa sasa nikishuka kitandani. Hata usijisumbue, sisi tumeshakula. Wewe jiongeleshe tu hapo bwana. Mimi namaliza hapa naenda kutengeneza chai. Nilimweleza na kuingia bafuni. Nilipotoka sikumkuta, nilivaa vizuri kisha nikatoka. Nilipofika sebuleni niliwakuta Steve, ambaye huyu Steve msikilizaji ni mume wa Grace. Christopher alikuwepo, lakini pia na Adrian alikuwepo, wakiwa wote sebuleni. Niliwasalimia na kuelekea jikoni kuandaa kifungua kinywa. Grace alikuja kunisaidia na haikuchukua muda tuliwakaribisha watu mezani. Adrian alionekana amechoka sana, ni kama vile mtu ambaye hakulala usiku mzima. Moyo wangu ulikuwa ukijisikia vibaya sana. Marafiki zetu walijitahidi sana kutuchangamsha, lakini hakuna kitu cha kukufurahisha ukiwa unazama. Baada ya kifungua kinywa, Christopher alianza kuongea akasema ya kwamba Shem, Adrian ametupigia alfajiri ya leo, ametuomba tuje kuongea na wewe. Ametueleza kwa marefu na mapana. Anaomba umpe nafasi nyingine, anaomba msifikie huku. Nilimtazama Christopher na kutabasamu. Adrian alikuwa amekaa kama mgonjwa. Shem, kama ingekuwa ni kwangu tu ningevumilia. Mbona mimi namvumilia kwa vingi sana, akiniletea dharau na wanawake wake. Mbona nimemvumilia? Lakini siwezi kuvumilia wanangu kupitia hiki. Ameshaanza kuwashushia hasira na watoto, maana yake nini sasa? Ha? Binafsi mimi nimeshachoka. Yaani naona itakuwa vyema kama kila mtu akiendelea na maisha yake. Hapa kama ni kukaa kujadili tujadili itakuwaje kuhusu watoto. Lakini kuhusu sisi wawili tumeshamaliza hapo. Lindsay, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Nisikufanyie nini? Ha? Machozi yangu kila siku haukuyaona. Sasa hivi nimeshamaliza kulia. Baadaye nitaenda kuchukua watoto, alafu nitaondoka. Tutakutana mahakamani. Nawaheshimu sana, lakini safari yangu na Adrian naomba tu kusema kwamba imefika tamati. Niliwaambia na kuinuka. Nilijitahidi sana ni kwamba ni kwanza mimi nilikuwa nimeshajiahidi sitolia. Lakini pamoja kujitahidi kote machozi yalikuwa yakinitoka. Kuna maumivu ambayo hayavumiliki. Maumivu yanayokufanya ujihoji maswali mengi yasiyo na mwisho. Nilienda kukaa sebuleni huku machozi yakinitoka. Nijikuta nikilia kama mtoto, nikilia kwa uchungu sana. Grace alikuja na kunikumbatia. Nikasema, "Ji, kwa nini mimi? Mimi nimekosea nini? Yaani kitu gani ambacho mimi nimemkosea Mungu? Yaani kwa nini niumie hivi? Kwa nini hata niliwaleta wanangu katika hii dunia waje kutangatanga? Sielewi, sielewi, yani sielewi ji nifanye nini, sielewi." Nilia kama mtoto msikilizaji. Grace hakusema kitu. Alikumbatia tu mwili wangu na kunibembeleza. Wanaume wote walikuwa wananitazama tu. Yaani mimi sikuweza kuendelea kutunza hayo maumivu moyoni mwangu. Baada ya muda nilitulia. Nguvu zangu za kulia ziliisha zote. Nilitamani tu nitoke niende mahali nikakae, labda huenda ningepata nafuu, nisionane na mtu yeyote. Lakini ukiwa mama hauna uwezo wa kupumzika. Sio ajira hii kwamba eti uchukue likizo, no. Yaani kila wakati watoto wako wanakuhitaji. Lindsay, sikujua kama nakuumiza hivi. Mimi nitaondoka. Nitakupisha ili tuweze kuchukua muda. Kwa naomba usinikatie tamaa. Tupeane muda tukae mbali, alafu baada ya muda huo muda ambao uko mbali, basi ninaamini Utakuwa umeshachukua maamuzi mazuri na kufikiria kwa kina zaidi. Na kama utabaki na uamuzi wako basi tutatafuta talaka. Lakini nakuomba sana Lynn. Adrian aliongea akiwa amepiga magoti miguuni pangu. Sawa, lakini siwezi kuja kuongea na Laurent mwenyewe. Tuwasubirie tu hapa waje tuongee nao wote ndio uende. Chochote utakacho nitafanya Lynn. Asante sana. Baada ya hayo maongezi, marafiki zetu waliondoka. Tulibaki wenyewe. Adrian alienda chumbani na kuanza kupaki nguo zake. Na mimi niliamua kufanya usafi kwenye vyumba vya watoto ili nisiwaze kuwaza hali yetu. Nilipomaliza usafi, nilikuwa nimechoka sana, sana tu. Nilijiegesha kwenye kitanda cha Lorena na kujikuta nimesinzia. Ukunga wa Lorena ndo ulinishtua kutoka usingizini. Alisema kwamba mama, nimekumisi sana mama. Lorena alisema anakuja kunishushia mabusu mengi sana. Nijikuta nikicheka tu, nikasema kwamba nani amewaleta? Baba ametuleta, alafu sasa ametununulia pizza. Lorena alianza kujielezea pale kabla hata sijakaa vizuri, aliingia Lisa huku naye akiimba nyimbo ambayo sielewi. Sijui hata ni nani ambaye ameimba, lakini alikuwa anaimba tu. Alikuja ni kunikumbatia huku sasa akinyonya kidole gumba chake. Nitamani nimwambie aache kwa sababu sipendi, lakini sikuwa na nguvu ya kuanza kumbembeleza na kumuelewesha. Hivyo nimwache tu. Mara moja si mbaya. Sasa muda huo na Liam naye alikuja huku akikuna tumbo lake. Liam aliniita tu mama huku akipanda kitandani na kunikumbatia. Alikuwa na dalili zote za shibe na usingizi huyu. Haikuchukua muda, watoto wote walikuwa wamelala. Sasa baada ya kuwalaza Lorena, Lisa na Liam, baada ya hao kuwalaza tu, nirudi sebuleni ambapo nilimkuta Lau akiwa na babake. Ase, tumekuletea pizza. Niliona umepumzika nikaona ni bora nichukue watoto na tule moja kwa moja. No, sawa, asante sana. Kaa hapo basi na Lau nikupakulie. Adrian alisema na kuinuka haraka, na nilijikuta nikitabasamu tu hata bila kukusudia. Lau akauliza kwamba unaendeleaje mama? Nikamwambia mimi sijambo mwanangu. Lau akauliza baba hajakupiga tena? Lau, babako sio mkatili kiasi hicho. Hajanipiga bwana. Si unaona hata amenipa muda wa kupumzika akanisaidia kuwafuata. Usimfikirie hivyo baba, sawa eh? Nimueleza Lau. Tena hapo ni kwa ukali kidogo ambao una malezi, yani kuna ukali fulani ambao una malezi kidogo. Niliponyanyua kichwa nilimwona Adrian akinitazama. Tena kwa kutazama tu, na nilijua kabisa ametusikia. Japo sijajua amesikia kuanzia wapi. Chakula hiki hapa. Alinikabidhi sahani nami nikamshukuru nikasema asante. Baada ya ukimya kidogo, Adrian alianza kuongea. Lau, tumekuita kwa sababu tunahitaji kuzungumza na wewe. Kwanza naomba unisamehe kwa yote uliyoyasikia na yote ambayo niliyafanya. Jana nilikuwa nimelewa kiasi, lakini hilo halitajirudia tena Lau. Nisamehe sana mwanangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu mimi na mama yako. Tumeamua tutengane kwa muda, angalau kwa miezi mitatu, tupeane likizo. Tutagawana siku ambazo nitakuwa nikiwachukua mje kukaa na mimi. Lakini tukimaliza tu maongezi mimi nitaondoka. Adrian alitulia ili kumsikiliza Lau. Lau alinigeukia na kuniuliza kwamba mama, unaonaje wewe? Mimi ninachotaka ni wewe tuwe na amani, sababu wewe ndo ninaona unaumizwa sana na kila kitu kinachoendelea. Lau, mimi ndo nimemwambia baba yako tuachane kwa muda na ninamshukuru sababu amenisikiliza angalau kwa mara moja. Kwa hiyo naamini hiki kipindi kitatuleta pamoja kama familia badala ya kutugawanyisha. Nilimwambia Lau ambaye alitabasamu kidogo. Akajibu akasema basi mimi sina shida. Sawa, asante kwa kutuelewa. Naomba niongee na mama yako kidogo. Adrian alimwambia hivyo. Sasa Lau alimtazama babake kwa muda kidogo kisha akainuka na kuondoka. Lynn, kitu kimoja hatujazungumza. Vipi kuhusu familia zetu? Je, tutawaambia kuwa tunatengana ama? Maana mimi natamani asilijue hili. Tutakapofikia mwafaka ndipo tutawaeleza. Ni sawa, lakini je, watoto hawataongea? Si tunaweza kutunza siri, lakini vipi kuhusu watoto? Watoto hawana siri. Nilimweleza hivyo. Adrian aliwaza kidogo na kuniambia nimpe muda, atanipa majibu swala hilo likifanikiwa. Basi akaniaga na kuelekea chumbani.
Nibaki pale sebuleni nikiendelea kusukuma kile chakula kwenye sahani yangu. Baada ya dakika chache, Adrian alitoka akiwa amebeba begi. Mimi nilishaamua sitolia, lakini kumuona mwanaume ambaye nimekuwa naye pamoja kwa zaidi ya miaka 20 na ambaye niliwaza kwamba ama mliwaza mtazeeka wote, yaani utakapomuona akibeba mabegi akitoka sababu mnatengana, unajua inaumiza, inaumiza kuliko maneno. Yaani hakuna maneno ambayo anaweza akaelezea maumivu ambayo unaweza kupitia. Sasa Adrian alifika sebuleni na kunitazama, lakini mimi nilikuwa naangalia mahali popote tu ili tu nisimtazame yeye. Baada ya dakika chache kutazamana pale, Adrian aliaga na kuondoka. Mimi sikuwa hata na hamu ya kula. Niliinuka na kuhifadhi kile chakula kisha nikaelekea chumbani kulala. Nilipoingia chumbani, ni kama vile hisia zote zilikuja kwa pamoja. Nilijikuta nikisimama mlangoni na kuangalia chumba chetu ambacho sasa kimebaki kuwa changu tu, sababu hakuna kitu chochote cha Adrian. Niliamua nisifikirie sana. Kwanza nimechoka kulia. Siwezi kuwa mtu wa kulia kila wakati. Nilielekea bafuni na kuoga, kisha nikatoka na kujiandaa kwa ajili ya kulala. Nilichukua mto wangu na kuuweka katikati. Nilikaa kitandani na kutazama kabati ambalo lilikuwa wazi na nusu yake ikiwa tupu tu mahali ambapo Adrian alihifadhi nguo zake. Kila kitu kitakuwa tu sawa, Lindsay. Nilijiambia hivyo kwa kujipa moyo. Kichwa kilianza kuniuma sana, na niliwaza huenda ni kutokana na kulia kwangu kusikoisha. Niliamua kulala, lakini kichwa kiliendelea kuuma. Sikuweza hata kulala. Niliamua kumeza dawa ya maumivu, lakini haikunisaidia. Sikuweza kupata usingizi hadi alfajiri, ndipo nilipoanza kusinzia kidogo, lakini sikulala sababu nilihitaji kuandaa watoto waende shule. Niliwaamsha na kwenda kuwatengenezea kifungua kinywa. Baada ya kumaliza, niliamua kurudi kwenye vyumba vyao ili kuweza kuwasaidia kujiandaa. Lau na Lorena wanaweza kujiandaa wenyewe, lakini Lisa na Liam wanahitaji msaada. Nilienda chumbani kwa Liam ambaye nilimkuta amekaa kitandani akisinzia. Nilijikuta nikimtazama kutabasamu kwa jinsi alivyofanana na babake. Kila mtoto anafanana na babake kwa aina yake, lakini kama Adrian akitembea na Liam, hakuna mtu wa kumuuliza kama huyu ni mwanaye kutokana na walivyofanana. Basi Lau alinisalimia, akaniambia shikamoo mama, nikaitikia marhaba. Lau, vipi, umeamkaje mwanangu? Nimuulize kwa sasa nikimsaidia kutengeneza kola na tai. Siku sio nyingi huyu mtoto atanipita urefu aise. Basi nilivyomuuliza hali yake akasema kwamba niko salama mama, nikusaidie nini? Kuna mikate pale lakini sijaipaka siagi. Unaweza kwenda kunisaidia hilo na kupoza chai. Hawa nawaandaa chap chap tu. Basi Lau aliitikia kwa kichwa na kuelekea jikoni. Muda ulikuwa umeenda sana, huku sasa nikimshangaa Liam. Niliamua kuacha kushangaa na kumsaidia. Nilimsaidia kuswaki na kumwogesha, kisha nikamsimamia akajipaka mafuta, ndio nikatoka nikimwacha akivaa. Nilitoka na kwenda chumbani kwa Lisa ambaye nilimkuta akihangaika kufunga vifungo na alikuwa amekasirika zaidi. Kila wakati aliposhindwa alikuwa anakasirika. Alikuwa akilalamika maneno ambayo haeleweki, alikuwa akimtoka, machozi alikuwa anamtoka. So nilikimbia haraka na kwenda kumsaidia. Nikasema kwamba Lisa, basi binti yangu, basi acha nikusaidie. Nilimwambia na kumshika mikono yake ambayo ilikuwa inakaribia kukata vifungo. Alitulia na kuniacha nimsaidie. Nilimsaidia sasa nikimsimulia story na kumfundisha kuwa hasira haitatui matatizo yake. Anahitaji uvumilivu wa kujaribu tena kila wakati. Sasa baada ya dakika kadhaa, watoto wote walikuwa wamemaliza kujiandaa. Nikawaacha wakipata kifungua kinywa, kisha nikaenda kujiandaa kwenda kazini. Nilioga na kuvaa haraka. Sikutaka kabisa kusikilizia maumivu ya kichwa niliyokuwa nayo, sababu najua nikibaki hapo nyumbani, I say, nahisi nitakuwa chizi. Nilitoka na kuwakuta wameshamaliza kunywa chai wote kasoro tu Lisa. Nilimsaidia Lisa pale kisha tukatoka. Kila mmoja aliingia kwenye gari. Niliwapeleka shule kisha nikaenda kazini. Basi Penina aliniuliza nilipofika tu kazini, aliniuliza kwamba Lindsay, mbona macho yako ni kama vile weekend nzima hukulala? Ulienda wapi? Ama ulienda kula bata? Penina aliniuliza. Penina, msikilizaji, huyu ni mfanyakazi mwenzangu ambaye tuko idara moja. Nilimtazama kutabasamu tu nikasema kwamba hakuna cha bata wala nini. Jana usiku tu sijalala kwa jinsi nilivyokuwa naumwa kichwa, yani hata sielewi. Kichwa. Kichwa bado kinauma tu, si utumie dawa. Dawa nimeshameza lakini hata kitulie.
Wewe usikute pressure yako imepanda. Umejaribu kupima pressure? Penina aliongea kwa wasiwasi. Nijikuta nikicheka tu. Mimi na pressure wapi na wapi? Sasa Penina akasema kwamba usicheke Lindsay, unajua hicho kichwa ni dalili ya pressure, eh? Inabidi uende ukapime. Sawa bwana, tukitoka kazini nitaenda kupima. Nilimweleza hivyo akasema sawa, lakini ukizidiwa nitamwambia bosi ampigie mume wako. Alisema hivyo na kutoka na mafaili. Basi mimi nifurahi kupata ule muda wa kulaza kichwa changu juu ya meza. Kichwa kilikuwa kinauma sana. Yaani ni kama kuna kitu kilikuwa kikinikandamiza. Ilipofika mchana sikuweza tena kuendelea. Hivyo nikaona muda wa kula umeshafika, ngoja niende hospitali kupima. Tulikuwa karibu na hospitali, hivyo mimi sikuwa na nafasi ya kuona uvivu. Baada ya kumuuliza daktari, alinipima pressure pale ofisini kwake. Akaniambia kwamba dada, hivi unawezaje kutembea na pressure ambayo iko juu hivi, eh? Pressure yako iko 198 kwa 140. Daktari alinieleza na kuniacha nikishangaa tu. Haiwezekani daktari. Mimi sija kupata ile tatizo. Hiyo haijalishi, inabidi tukulaze hapa niangalie hii pressure kama itashuka. Na kuna dawa hapa nitakuandikia. Kwani hawezi tu kunipatia dawa kwa sababu nina watoto ambao natakiwa kuwatunza? Hey. Hivi dada, unaelewa kwamba ungeendelea hivi muda wote ungeweza kuanguka na kufa? Hili ni swala la uhai wako. Mimi nakushauri ukae hapa tuangalie hii pressure, kama ikishuka leo basi mimi nitakuachia uende. Basi baada ya dokta kusema hivyo niliitikia tu sawa. Nilijibu na kumpigia simu Penina na kumweleza nitapumzika hospitali hadi jioni, hivyo wasimpigie Adrian. Moyoni mwangu sikutaka kabisa Adrian ajue ninayoyapitia. Nilijipa moyo kuwa nitajikaza na mpaka baadaye nitaweza kwenda kuwachukua watoto. Basi nilionyeshwa kitanda changu, kisha manesi wakaja kunitoboa mshipa na kuniwekea dawa. Dawa ile ilinifanya nikaanza kusinzia, haikuchukua muda nikapotelea usingizini. Sasa nilipofungua macho nilimuona Adrian. Alikuwa amembeba Liam aliyekuwa amesinzia. Alivyoniona nimefungua macho aliinuka na kunifuata kwa tabasamu. Hey, umeamka hatimaye, alisema sasa akinishika kichwa. Adrian alicheka kidogo na kunitania. Naona huwezi kuishi bila mimi eh? Nimekupisha siku moja tu umelazwa. Nijikuta nikicheka sana. Nikasema mniache huko bwana, saa ngapi? Niliuliza baada ya kuona watoto akili sasa ilirudi kuwa sikwenda kuwachukua hadi sasa imembidi Adrian aende. Basi alitoa simu yake mfukoni na kuangalia saa, akasema kwamba sasa hivi ni saa 2:23. Alisoma na kuirudisha mfukoni huku sasa akinitazama. Alafu kabla hujaongea, watoto wameshakula na wamelala nyumbani. Hapa nimekuja tu na Liam, maana alining'ang'ania, na tumekuletea chakula. Alisogea kwenye meza iliyokuwa pembeni ya kitanda na kunipakulia ndizi. Zilinukia vizuri mno. Mwanzoni mimi sikupenda ndizi kabisa, lakini tangu nilipopata mimba ya Liam nijikuta nikizipenda sana ndizi. Nilitulia na kumtazama Adrian ambaye alikuwa akijitahidi kupakua kwa mkono mmoja, kwa sasa mkono mwingine ukiwa umembeba Liam. Niliinuka na kukaa kusubiri chakula kwa sababu nilikuwa na njaa kweli kweli na sikula siku nzima, na hata jana sikula vizuri. Nilitulia na kula chakula nikashiba kabisa, na baada ya kula kweli nijisikia vizuri. Nilimwambia Adrian ya kwamba asante. Usiongee. Kwa sasa najua umeshiba. Niambie, kwa nini hukunieleza kuwa unaumwa? Yaani kweli mimi ni wakuja kupigiwa simu na ofisi kuwa umelazwa? Nimejisikia vibaya sana Lynn. Hata kama unanichukia au umenichoka, bado mimi ni mume wako. Wewe ni wajibu wangu na hawa ni watoto wetu. Mimi siongee kukaripia, natamani sana kuwepo kukusaidia kwenye kila hatua ya maisha kama nilivyokuahidi siku ya ndoa yetu. Sawa, samahani sikukupatia taarifa mapema. Nilimweleza tu ili kuepusha shari. Kulikuwa na ukimya wa muda. Nesi aliingia na kunipima presha yangu. Ilikuwa imeshuka kiasi, kitu kilichonifanya sasa nikatabasamu. Basi ngoja tukuache upumzike, usiwaze chochote. Kesho nitawaleta watoto wakitoka shule. Sawa, asante. Aliinama na kunibusu kwenye paji la uso kisha akaniaga. Usiku mwema Lynn. Alinitazama kidogo kisha akaondoka. Mimi nilitulia na kuanza kuwaza usiku huu, yani hata sikutamani kulia, nilitaka tu kukumbuka vitu vizuri tu. Nilifunga macho yangu Na kukumbuka mara ya kwanza nilipokutana na Adrian tukiwa shule sekondari. Nilihamia pale nikijiunga na kidato cha tatu mwezi wa kwanza. Adrian alikuwa kijana maarufu darasani. Alikuwa ni kijana mzuri tu ambaye macho yake yalikuwa yanavutia sana. Hali hiyo ambayo ilifanya sasa niweze kumfahamu. Nakumbuka niliingia darasani na rafiki yangu wa kipindi hicho, na ndiye aliyenisaidia kubeba mizigo yangu na kuipeleka bwenini baada ya kujua tutakuwa darasa moja. Kwa hiyo aliniganda kama kupe bwana. Tulipoingia darasani akasema kwamba Adrian, hebu pisha bwana kwenye kiti na meza, hivyo sio vya kwako, nimemletea mgeni. Adrian akajibu kwamba mgeni gani bwana? Mimi najua unajiongelesha tu, kwa hiyo huyo mgeni yuko wapi bwana? Mbona hapa mimi naona bichwa lako tu. Aliongea sasa akijitengeneza kukaa kwenye kiti. Nijikuta nikicheka, kitu kilichowafanya wageuke na kuniona. Nilipoona sasa ameniangalia, nilitoka haraka na kukimbia. Nilimsikia Adrian akiuliza kwamba oh, anaitwa nani? Akaambiwa jina langu. Akasema kwamba Linda, Linda, subiri kidogo. Alisema sasa akinikimbilia. Nilikimbia hadi kwenye kona na kutulia. Basi alikuja hadi pale nikaambia jina langu sio Linda. Nilimjibu huku nikiangalia pembeni. Akasema oh, basi nisamee bwana, unaitwa nani? Aliuliza kwa sasa akinishika mkono. Nilitoa mkono wangu na kumueleza, nikasema kwamba naitwa Lindsay. Akasema Lindsay? Mimi napata shida bwana, nitakuita tu Lynn. Si ni sawa? Aliniambia, nikasema ndio, ni sawa tu. Akasema oh, sijajitambulisha bwana, naitwa Adrian na nilitaka tu nikwambie usijali, maneno yangu mimi wala hata usichukulie serious. Mimi nafaa tuna matani sana, kwa hiyo usikwazike. Karibu darasani kwetu. Aliniambia sasa akinitazama machoni. Nakumbuka kuvutiwa sana na macho yake. Nilimtazama na kucheka, nikasema usiwaze, sina shida mimi. Basi hayo mawazo yalikuja kukatishwa baada ya kumsikia mtu akiingia. Nilimwona nesi akija na kunikabidhi dawa za kumeza. Nilizimeza na kurudi kulala. Haikuchukua muda, usingizi ulinichukua. Kulipokucha nilikuwa najisikia vizuri kabisa. Nilitamani kuondoka pale na kurudi kwenye majukumu yangu. Nilishuka kitandani na kuanza kukusanya vitu ambavyo Adrian aliniletea jana usiku kwa matumaini ya kuruhusiwa asubuhi ile. Sasa daktari aliingia na kunikuta nikiwa kwenye zoezi hilo. Basi dokta alinisalimia pale huku akisoma jina langu kwenye faili, nikamwambia salama dokta. Dokta akasema kwamba vipi, unajisikiaje leo? Naendelea vizuri tu dokta, naamini umekuja kuniruhusu nitoke. Nilimwambia kwa tabasamu. Alicheka kidogo kabla kunijibu akasema hapana. Nimekuja kujua tu maendeleo yako ya leo. Maendeleo yako ndo yatakayoniambia kama nitakuruhusu au la. Lakini si nimeshakueleza niko vizuri mimi. Nilijibu kwa hasira kidogo msikilizaji. Alinitazama kwa tabasamu akasema kipaumbele changu ni uzima wako. Kuna vipimo inabidi tukufanyie kabla hujaruhusiwa. Basi sawa. Okay, naomba ukae basi nikupime. Alinieleza, nikatulia tu na kuwa mpole. Adrian alijitahidi na kuja kuniletea kifungua kinywa asubuhi. Jioni alikuja na watoto lakini nilikuwa nimeruhusiwa, hivyo hawakukaa hata tukarudi nyumbani. Tulipofika nilikuwa nimechoka sana na nilikuwa nasinzia. Uzuri watoto walikuwa wameshakula na Adrian alifanya kazi nzuri sana ya kuwatunza. Nilitamani kwenda kulala lakini badala yake nilikuwa nimekaa sebuleni nikimsikiliza Lorena akinielezea siku yake ilivyokuwa shule. Mara alinielezea jinsi alivyompiga mtoto mwenzake ambaye alikuwa akionea wengine. Akatoka hapo akaanza kunielezea kuhusu chakula alichokula, mara sijui nguo, mara viatu. Adrian alivyotokezea sebuleni nilijikuta nikimtazama tu kwa macho ya huruma, nikitamani aniokoe kutoka kwenye haya mateso. Adrian aliponiona alinielewa na kuja kunisaidia. Lorena, mama anatakiwa apumzike, umesikia eh? Haya, mbusu, afu mtakie usiku mwema, alafu twende tukasome hadithi, sawa? Adrian alimwambia hivyo Lorena ambaye alivuta mdomo kidogo, lakini aliinuka na kunibusu huku sasa akiniambia usiku mwema na kunaahidi atanimalizia story kukikucha. Nilivuta pumzi na kutulia baada ya Lorena kuongozana na babake. Sasa baada ya muda kidogo, Lau alikuja na kikombe cha chai. Nikamwambia asante Lau. Nilimshukuru sasa nikipokea. Laurent ni mdogo kwa umri, miaka 11 ni mdogo, lakini niliwafundisha kujitegemea kuanzia mapema. Hivyo kwa umri wake huu, Lau anaweza kupika vyakula kadhaa, kuandaa chai asubuhi, na kweli ninajivunia kuhusiana na hili.
Nilikunywa chai kwenye ukimya na kweli nilifurahia. Sikutamani kusikia kelele yoyote muda ule. Baada ya muda Adrian alishuka na kunisimamia nimeze dawa zangu, sababu mimi sipendi dawa. Baada ya kuhakikisha nimemeza dawa, alinisisitiza nikalale. Nilikuwa nikilalamika, lakini alifanikiwa kunipeleka chumbani, jambo ambalo tulimwacha Lau abaki anacheka tu sebleni. Vipi, unaweza kuoga mwenyewe au nikakuogeshe? Adrian aliniuliza kwa sasa akianza kufungua vifungo vya blouse yangu. Kabla hata kujibu nijikuta tu nikishika ile nguo na kujikumbatia kumzuia asinione utupu wangu. Lin, hivi unasahau mimi ni mume wako, Nimekuona ukiwa mtupu mara nyingi sana. Na tumeshafanya vitu vingi sana kwenye huu mwili wako. Hayo maneno ya mwisho aliyoyaongea, tena aliongea kiuchokozi tu, kitu ambacho kilinifanya nikumbuke maisha yetu ya nyuma kidogo, kabla mchawi hajaingia kwenye ndoa yetu. Kipindi ambacho kilitupelekea sisi kumpata Lorena, nilijikuta nikiachia tabasamu, lakini huu sio wakati sahihi. Adrian, tumetengana lakini sio sahihi kufanya hivi. Nilijaribu kumweleza lakini ni kama nilikuwa nimeshachelewa kwa sababu Adrian alishalewa kwa hisia. Alinisukuma hadi nikawa sasa nimeegemea ukuta. Lin, hizo habari za kutengana ni zako, lakini wewe bado ni mke wangu. Wewe bado ni Lin wangu. Hivyo vingine mimi sijali. Naomba niruhusu niupunguzie mwili wako stress mama. Unajua unaweza kufanya hivyo ndani ya dakika chache tu. Aliniambia akiwa amenibananisha ukutani, mikono yake ikianza kuutalii mwili wangu kila mahali. Ni muda mrefu sana tangu Adrian anitamani namna hii. Ni muda mrefu tangu tukutane kimwili. Na wakati huu mwili wangu wote ulitaka nikubali. Kama kuona wasiwasi wangu, Adrian alianza kubusu shingo yangu huku sasa akipanda hadi kwenye sikio, kitu kilichonifanya sasa nisisimke na kulegea. Nilijikuta nikitoa sauti ambayo sikutegemea. Nilishasahau namna gani Adrian anaujua mwili wangu. Lin, Adrian alisema sasa akiendelea kunibusu shingo. Alitulia na kuweka kichwa chake kwenye bega langu kisha akavuta pumzi. Siwezi kuendelea bila ruhusa yako. Ni bora unijibu kabla sijashindwa kabisa kujizoea. Ndio au hapana? Alisema na kurudi kuibusu shingo yangu. Akili yangu yote ilishageuka uji. Nilimwaza tu Adrian akiwa mwilini mwangu. Lin, Adrian aliita huku sasa akinisukuma ukutani zaidi. Okay. Nilimjibu japo sauti haikutoka lakini alinielewa. Kabla hata sijavuta pumzi, alishanibeba na kunirusha kitandani. Nilishtuka na kupiga kelele kidogo. Adrian alinifunga mdomo na kunikumbusha kuhusu watoto, sababu kwa muda nilihisi kama vile tumerudi chuo. Adrian alisogea na kuanza kunivua nguo sasa nikimsaidia na yeye kuvua zake. Baada tu ya nguo ya mwisho kutoka, Adrian aliharakisha na kukutanisha midomo yetu. Najikuta nikiachia mguno bila hata kutegemea, lakini sasa nikiwa katika raha ile, akili yangu ilikumbuka kitu. No, no, Adrian, condom, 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 tumia condom. Nilisema haraka haraka kabla Adrian hajaanza kazi yake. Adrian alitulia kidogo na kuinua kichwa chake kilichokuwa kikiubusu mwili wangu na kunitazama. Uso wake ulikuwa umejaa maumivu. Najua inauma sana kulazimika kutumia kinga ukiwa na mkeo. Inauma. Lakini inanibidi niwaze kuhusiana na wanangu, msikilizaji. Mimi sitaki kuwaacha yatima na sijui Adrian alikopita mwaka wote huu ambao hatujakutana kimwili. Lin, wewe ni mke wangu, Adrian alisema kwa sauti inayotetemeka, ni kama vile alitaka kulia. Nilipima Lin, kama huo ndo wasiwasi wako mimi nishapima. Mimi ni mzima. Aliniambia sasa akisogea na kulala pembeni yangu. Zile hisia zote zimeshatoweka. Nitaamini tukaenda kupima wote Adrian, nilimweleza huku sasa nikivuta shuka kujifunika ili niweze kwenda kuoga, sababu nilijua chochote kilichotaka kufanyika hakitawezekana tena. Nilimwacha Adrian ametulia tu pale kitandani, hakujibu chochote. Nilipotoka sikumkuta Adrian, ni kitu ambacho nilitegemea, hivyo hata sijali. Nijipaka mafuta na kuvaa nguo zangu za kulala. Wakati nikimalizia nilisikia mlio wa SMS kutoka kwenye simu ya Adrian. Nilitaka kupotezea lakini uvumilivu ulinishinda. Nilipanda kitandani na kuchukua ile simu. Bahati nzuri haikuwa imefungwa. Niliingia WhatsApp ambapo ndipo kuna ujumbe ulitoka kwa mtu aliyeitwa Alice. Vidole vyangu vilikuwa vikitetemeka. Nilijishauri kwamba ni bora niishie hapo, hakuna haja ya kujitesa. Lakini kiherehere, kisuve na kisabengo kilinizidi, nijikuta nikibonyeza lile jina na kutulia. Mikono yangu ilikuwa ikitetemeka na macho yangu yalijaa machozi hadi nikawa sioni.
Ujumbe uliandikwa ya kwamba nimefurahi kusikia unachana na huyo kiberenge. Mimi na mwanao tupo tunakusubiri uje. Tumekumisi sana. Natamani tuanze kuishi wote hata leo. Naona kama Ijumaa ni mbali sana. Nilisoma ujumbe huo na kuhisi kama dunia yote nimeibeba kichwani. Moyo wangu ulikuwa unaenda mbio tena ukiuma. Kwamba mimi na mwanao tunakusubiri sana, tumekumisi sana. Chini kulikuwa kuna picha za utupu za mwanamke huyo. Na tumbo lake sasa lilionekana, mimba yake ilionekana ni kama ina miezi 5 au 6. Hey, Lynn, Adrian aliniita akiwa amesimama akinitazama na simu yake ikiwa mkononi mwangu. Msikilizaji, siku zote wanasema ya kwamba kwenye ndoa au mahusiano yoyote ya kimapenzi hakunaga hatua ambayo ni ngumu sana ya kutaka muachane, lakini katikati kuna mtoto. Ni hatua ngumu sana. Inaweza kumuumiza mtu kwa sababu ya watoto, na bado inaweza kaleta ugumu nyie kila mtu afanye mambo yake kwa uhuru kwa sababu ya watoto. Mtoto ni connection moja ambayo ni ya umilele. Yaani fanya ufanyavyo, mtoto ni connection moja ambayo ni ya umilele. Sasa hapa inasababishaga watu wengine aidha kuendelea kuteseka, yani kuendelea kuwa attached na hiyo ndoa au hayo mahusiano kwa sababu ya mtoto. Yani hana namna, hawezi kumove on, hawezi kuondoka kwenye mahusiano kwa sababu kuna mtoto. Na kuna watu wengine wanaamua kuachana, lakini kwenye mahusiano yao mengine mapya changamoto zinaweza zikawepo sana. Sasa basi, Lindsay yeye alivukaje ikiwa tayari ni mwanandoa, tayari ana watoto 4, lakini mwanaume tayari amekuwa ni msaliti na amebadilika kabisa, na Lindsay anataka kuanza maisha yake mengine. Sasa yeye aliamua kutumia njia gani? Msikilizaji, yani hapa ndio mwanzo mwanzo tunaianza simulizi, yani bado tupo asubuhi sana. Yanayoendelea huko mbele, tutalia wote, tutacheka wote, tutatukana wote. Mtayarishaji wa hii simulizi ni Chuchu na niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu tukutane sehemu ya pili kuendelea kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na hii simulizi tamu sana ya Lindsay. Story inakwenda kwa jina la Mpaka Lini. God be with you till we meet again. Bye bye.